Mpendwa, nakusalimia katika jina la Yesu katika siku ya leo. Mungu amenipatia neno hili juma kwa ajili yako. Neno la juma lililopita kuwa nasema kwamba jiwe limeondolewa, tuendelee kwa imani, maana ushindi uko upande wetu. Na siku leo Mungu amenipatia neno ambalo anasema ya kwamba tusindi kuwa hodari katika Bwana katika uwezo wa nguvu zake. Anasema hatimaye msindi kuwa hodari katika Bwana katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mkapate kusipinga ila sha shetani. Ili njoma usindi kuwa hodari. Labda unasikia uko na nguvu kidogo sana, lakini usindi kusema kwamba utashinda, maana ushindi Mungu anakupatia. Mungu atakuondolea hali ya kushindwa. Endelea kuwa ndani. Waefeso sura ya 6:10 nasema kwamba hatimaye msindi kuwa hodari. Endelea kuwa hodari, endelea kuwa mtu asiyekubali kushindwa, maana yule atashinda ni wewe. Shetani atashinda, wewe utashinda kwa jina la Yesu. Wewe utashinda kwa jina la Yesu. Anawaambia Waefeso, endeleeni kuwa hodari katika Bwana. Inaweza kuwa mnaonekana kama mko na nguvu kidogo, kwa inaonekana kama mtashindwa, lakini ushindi uko upande wako, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwenguni. Hatutashindwa, tutashinda. Manyumbani tutashinda, kanisani tutashinda, kazini, nyumbani, shuleni, barabarani, safarini, tutashinda, hatutashindwa. Sisi ni zaidi ya washindi, sisi ni wabarikiwa, sisi ni wana wa Mungu, sisi tunamtegemea Mungu. Mungu ndiye kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Yeye ndiye ambaye tunatumikia, yeye ndiye baba yetu, yeye ndiye Mungu wetu. Sisi Mungu anasema tuendelee kuwa hodari kwa uwezo wa nguvu zake. Usikubali kushindwa, usikubali kulemewa. Endelea kusema ninaweza, endelea kusema nitashinda, endelea kusema kuna matumaini, endelea kusema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wachawi, kuliko waganga, kuliko maadui, kuliko magonjwa, kuliko kila jambo. Aliye ndani yangu ni mkuu, anaitwa Yehova, anaitwa Elohimu, anaitwa Emanueli. Ushindi uko upande wetu. Waefeso walikuwa wanapitia changamoto kubwa sana. Huko ndiko Paulo aliambia Timotheo, Mungu alinishindania juu ya hayawani wakali kule Efeso. Efeso kulikuwa mahali ambako kulikuwa na vita sana, kulikuwa mahali ambapo kulikuwa na mashindano makubwa. Ni mahali ambako Paulo alipata mateso sana, lakini Mungu akampatia ushindi. Mungu alimshindania. Hiyo ndivyo Mungu anavyosema. Paulo anaambia Timotheo, anamwambia kwamba kila namna ya mateso, anasema mbali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu wangu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia na katika Ikonio na Listra, kila namna ya adha niliyostahimili, naye Bwana aliniokoa na hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyifu wataendelea na kusini na kuwa waofu, wakidanganya na kudanganyika. Yaani alikuwa amepitia mateso sana, lakini Mungu akamshindania. Kwa hivyo yeye aliendelea kuwa na matumaini na akakiri ataweza, na akawa anatia moyo hao wateule ambao wa Efeso. Anawaambia muendelee kuwa hodari katika Bwana. Hodari ni yule mtu ambaye hakubali kushindwa. Rafiki yangu mwingine akaniambia kwamba kule kwa Northeastern, maeneo yale ya Northeastern, kupigana vita vya bunduki ni mambo ya kawaida. Na walikuwa naambiwa yule mtu unafaa kuogopa sana ni yule mtu amevunjwa miguu na risasi ama amejeruhiwa. Huyo ni hatari kuliko yule ambaye ameko mzima, maana yule anajua ya kwamba ako kwa shinda. Kwa hivyo ana Jikakamua vile inawezekana, hakikisha kwamba atapatikana kumaliziwa. Kwa hivyo inakubidi usikubali kushindwa. Mungu ako upande wako, Mungu ako upande wetu, na amesema akiwa upande wetu hakuna atakayetushinda. Katika ile njuma naona ushindi mbele yako. Endelea kumtumainia Mungu, usikate tamaa, maadamu ukiwa ungali hai, vita bado vinaendelea, na yule atashinda ni wewe, yule ambaye atashinda ni wewe. Endelea kuwa na nguvu, endelea kuwa na matumaini, na Mungu atakushindania na Mungu atakupatia ushindi kwa utukufu wa jina lako. Kwa hivyo Waefeso waliambia kwamba waendelee kuwa hodari, wakaambiwa wavae silaha zote za Mungu, wakaambiwa wasiache kweli, wasiache haki, wasiachane na maombi, wakaambiwa waendelee kushikilia ngao ya imani, waendelee kuamini bado Mungu ndiye Mungu wetu, yeye ndiye ngome imara, msaada wetu wa karibu. Endelea kutumainia na ushindi uko pande yako. Mungu akubariki sana na akupe juma la baraka, na Mungu akushindanie na Mungu akupatie amani. Uendelee kusema inawezekana. Mungu atakuondolea yale unaona yawezekani. Kama vile nilituambia wiki mbili zilizopita ya kwamba tuendelee kwa imani kama wale wanawake watatu walikuwa na ulisana ili njiwe ambalo liko pale kwa kaburi la Yesu, nani atakayetuondolea? Lakini wakaenda kwa imani na wakakuta njiwe limeondolewa. Kwa hivyo walitembea katika njia ya kutumainia Mungu, na neno la leo Mungu amesema ya kwamba tuendelee kuwa hodari, sisi ni washindi na aliye ndani yetu ni mkuu, atatupa ushindi. Mungu wetu akubariki sana na asinde kutendea. Kama hujaokoka, mpe Yesu maisha yako na Mungu atakubariki sana, na wewe utaenda motoni, utaingia uzima wa milele ambao Mungu amewaandalia wanaompenda. Kwa hivyo kama hujaokoka, sema Bwana Yesu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, nisamehe dhambi na makosa na kukubali ukuwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka leo namkataa shetani, mimi ni wako Yesu. Tawala maisha yangu na uniongoze milele. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen. Nakutakia wiki ya baraka, nakutakia wakati wa baraka. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa hodari, mtu ambaye hakubali kushindwa, maana ushindi uko mbele yako. In Jesus name. Amen, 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 amen.